Siku ya kwanza ya ziara ya Naibu Waziri wa Maji Juma Aweso hapa mkoani Kilimanjaro, ametembelea mradi wa maji katika kijiji cha Shimbi kilichopo wilayani Rombo na kutoridhishwa na ujenzi unavyoendelea katika mradi huo. Akiwa hapa, Naibu Waziri AWESSO alipokea taarifa ya mradi kutoka kwa mhandisi wa maji wilaya ya Rombo Joseph Mcharo, ambapo amesema tayari serikali imeshamlipa mkandarasi kiasi cha shilingi milioni 400 kati ya milioni 600.
Januari ni wiki ijayo tu, kwa maana wiki hiyo hiyo ambayo tukiprocess, kwa maana lazima umuite na uangalie kazi zake alizofanya, ili umwambie kazi zako kufikia hapa unaishia hapa. Kwa hiyo tayari ni ndani ya muda huo huo tukio hilo linatokea, ni immediate. Maagizo ya viongozi hayana bargaining, akishatoa maelekezo ni kutekeleza.
Kufuatia kuwepo kwa kusuasua kwa ujenzi wa mradi huo, Naibu Waziri AWESSO akaagiza kuwekwa rumande kwa wasimamizi wa mradi huo ambao umekwama kwa takriban miaka 7 sasa.
Msaidizi wake ni nani hapa? Ambaye wa mkandarasi ni nani?
Mimi.
Wewe. Na wewe ni nani?
Engineer kwa Mkandarasi.
Wa nani? Sasa mshike huyu na huyu mshike. Yeye aje ili muweze kukubaliana kwanza hawa watu wapewe pesa zao na kisha muweke namna gani ya kuweza kuterminate mkataba. Umradi mtaufanya kwa kutumia nguvu zenu ili mwisho wa siku mradi ukamilike na wananchi waweze kupata maji. Maswala ya kubembelezana bembelezana haya maji hayapo. Kama wanavyopata tabu watu hawa, na nyie muanze kupata tabu. Na huyo bwana muite, mkubaliane, mumuondoe ili mwisho wa siku hao watu wapate haki yao na wananchi hapa waweze kupata maji.
Nao baadhi ya wananchi wa kijiji cha Shimbi wamesema licha ya viongozi kutoa ahadi ya kukamilisha mradi huo, lakini hadi sasa hakuna utekelezaji wowote uliofanyika.
Kweli tunapata shida mbaya sana. Tangia mwaka siku ngapi mimi maji yameavyo mpaka sasa hivi hakuna maji yalitoka wala nini wala nini. Tunaona mabomba tu hivi hivi moja kwa moja, lakini hakuna kitu kinachoendelea kama maji.
Kusema Mama Samia Suluhu alisema mwezi wa tatu mwezi wa 2019 tutakunywa maji. Tuvumilie, tusihangaike, tusipapatike kwa kutafuta maji mbali. Mpaka leo hii maji hatuyaoni, wala viongozi wale wasimamia maji hatuwaoni. Tukiangalia hao nao kuja wanachimbua chimbua, wanasema pesa hatuna, mabomba hamna. Sisi tunabaki tukiangalia tu mradi ndio huu, wale wangareni washatumia maji, sisi hapa hatupati maji.
Zaidi ya wananchi 20,000 wanatarajiwa kunufaika na mradi huo wa maji pindi utakapokamilika. Nikiripoti kutoka wilayani Rombo, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.